Nazo sitoweza, lakini akaliweka tumaini ndani ya Bwana, akasema Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Abebe silaha atakavyobeba, lakini nimeweka tumaini ndani ya Bwana, maana ninajua ya kwamba yeye ndiye ngao yangu. Kwa hiyo sitamwogopa mwanadamu, sitaogopa hizo silaha za Wafilisti, sitaogopa silaha ya adui. Anatumia silaha gani kwa ajili ya kuharibu maisha yangu? Anatumia silaha gani kwa ajili ya kuliharibu kanisa? Anatumia maneno yapi kwa ajili ya kuharibu kanisa? Sisi hatutaogopa, maana Bwana yupo upande wetu. Yeye ndiye anayetupigania, yeye ndiye anayetuvusha, yeye ndiye anayejua ya kwamba hii kazi itaendaje. Haleluya! Hey, ifike wakati utafakari. Ifike wakati, wapendwa wa Mungu, tukae tutafakari, hivi hapa tulipo tupo kwenye sekta gani? Kwanza ifike wakati wewe mwenyewe ukae kwenye mzani uanze kujipimia. Je, mimi nilipo hapa nipo sawa na nani? Je, mimi huyu niliye naye yupo sawa na mtu gani hapa duniani? Lakini tukiweka kwenye mzani, tukianza kuangalia huyu mtu tuliye naye, yeye hawezi kupimwa kwa mizani. Yeye uwezo wake ni wa tofauti, nguvu zake ni za ajabu. Yeye halinganishwi na kitu chochote. Akisema ndiyo amesema, akisema hapana amesema. Na sisi tukimwita yupo tayari kufanya jambo. Haleluya!
Amina.
Maana yeye sio wa kawaida. Yeye halinganishi na kitu chochote hapa duniani. Uwezo wake na nguvu zake ni za ajabu. Daudi hakuangalia yale makundi ya maadui, hakuangalia wale watu wamejiandaaje. Alichoangalia tu yeye aliangalia, hivi mimi niliye naye analinganishwa na hawa watu? Akasema hapana, niliye naye ni wa tofauti, niliye naye hawezi kulingana na hawa watu, maana yeye ndiye aliyewaumba hawa watu. Lakini sasa kwa vile fahamu zao zimefungwa, wameshaasi, wameshasimama upande mwingine, tayari wamekuwa maadui, hawataki kazi ya Mungu isonge mbele, wamesimama kinyume naye. Lakini mimi niliye naye ndiye aliyeiumba mbingu na nchi. Ninachojua ya kwamba hakika ataenda kunipigania. Mwanadamu hawezi kufanya kitu chochote. Haleluya! Neno la mwanadamu halizoweza kupaa likiwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Litapaa kwa dakika sifuri, lakini litaenda kuzimwa. Mshale wa adui hauwezi kukuletea maafa, maana wewe upo ndani ya Kristo. Yeye ndiye anayekukingia, yeye ndiye anayekupigania. Kwa hiyo usiweke hofu, usiogope maneno ya mwanadamu. Haleluya! Maana anasema mwanadamu atanitenda nini? Haleluya! Mwanadamu atanitenda nini? Maana yeye mwenyewe ni ngurumbili kama mimi, atanifanyaje? Silaha alizonazo ni za hapa duniani. Mimi nina silaha kutoka mbinguni. Nikisema Baba shusha jeshi, jeshi linashuka. Nikisema Baba achilia silaha, silaha zinashuka. Nikisema Baba sasa naachilia mapigo, mapigo yanashuka. Sasa una hofu wapi? Haleluya! Una hofu wapi? Hakuna kuhofu, maana upo ndani ya Kristo, upo ndani ya mwamba imara ambao hautikisiki. Haleluya! Kija kimbunga cha namna gani, lakini ukiwa kwenye ndani ya mwamba imara, ukiwa kwenye ngome imara, huwezi ukatikisika. Haleluya! Anasema Bwana yu